Na mazungumzo ambayo yanaendelea kufanyika kati ya taifa la Urusi pamoja na taifa la Ukraine katika kuhakikisha kwamba basi mgogoro huu wa vita unaenda kutamatika. Na katika mgogoro huu wa vita ukija kuangazia ni kwamba ni takriban miaka 4 kasoro siku kadhaa tu kuweza kutimia miaka 4. Tunafahamu pale ambapo tarehe 22 mwezi wa pili kwa mwaka 2022 mgogoro wa vita huu ulipoweza kuanza na mpaka mwaka huu 2026 pale ambapo itatimia tarehe 22 mwezi wa pili, na leo ni tarehe 18, kwa tunahesabu siku kadhaa kuweza kutimia miaka 4 kwa mgogoro huu kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na sasa hivi tumeweza kuona mazungumzo mbalimbali yakiweza kufanyika kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaenda kutamatika. Mazungumzo yanafanywa tena, lakini ni kwamba bado hakuna matumaini yoyote ya kuweza kuonyesha labda kuna kuwezekana kwa mgogoro huu kutamatika kabisa. Lakini hata hivyo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo pande zote mbili, upande wa Urusi, upande wa Ukraine pamoja na mpatanishi wa Marekani kwa pamoja na baadhi ya mataifa ambayo yanasapoti pande zote hizo mbili kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaenda kutamatika. Na mazungumzo yameanza siku ya jana Jumanne mpaka leo Jumatano, bado tu mazungumzo tunaambiwa itazidi kuendelea kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaenda kutamatika. Unakuja kuangazia kwa upande wa Ukraine pale ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo kila jioni ana tabia ya kuweza kuzungumza na wananchi wake kwa ajili ya kuweza kuwaeleza kuhusiana na mgogoro huu, lakini hata hivyo kwa ajili ya kuweza kuwapa matumaini zaidi kwamba wana uwezo wa kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaenda kutamatika. Lengo ni kuweza kuwapa matumaini wananchi ambao wanaishi katika nchi hiyo ya Ukraine. Lakini pia hata katika upande wa Urusi tunaweza kuona pale ambapo msemaji wa Urusi naye pia akiweza kuzungumza Dmitry Peskov kuhusiana na mgogoro huu unavyoendelea. Lakini wakati mazungumzo yakizidi kuendelea, na ndipo ambapo upande wa Urusi tunaweza kuona wakizidi kuweza kufanya mashambulizi katika upande wa Ukraine, na hii inapelekea moja kwa moja katika taifa hilo kuzidi kuweza kuomba misaada zaidi. Tumeweza kuona taifa la Ujerumani ambapo wenyewe waliweza kusema wapo tayari kuweza kusaidia katika upande wa silaha za kivita pamoja na makombora ya masafa marefu kwa upande wa Ukraine ili kuhakikisha Ukraine anaweza kushinda katika mgogoro wa vita hiyo. Lakini hata hivyo na kuhusiana na pamoja na mataifa ya magharibi ambapo kwa asilimia kubwa zaidi yapo katika upande wa Ukraine kuhakikisha kwamba Ukraine anashinda katika mgogoro huu wa kivita. Lakini je, vipi kuhusiana na misaada ambayo wanazidi kupeleka upande wa Ukraine? Na je, vipi kuhusiana na mazungumzo ambayo leo hii ni siku ya pili ambapo yanafanyika mazungumzo hayo kuhakikisha kwamba mgogoro huu wa vita unaenda kutamatika? Je, hitimisho litaweza kupatikana? Lakini hata hivyo wanakuja kuangazia jinsi gani ambavyo mashambulizi yakizidi kwa upande wa Ukraine, na ndipo ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky naye akizidi kusisitiza misaada zaidi kwa washirika wake kutoka katika Umoja wa Ulaya, lakini pia na kutoka katika Umoja wa Kujihami wa NATO, kuzidi kuweza kuomba misaada zaidi kuhakikisha kwamba anashinda katika mgogoro huu wa kivita. Mtazamaji, ni saa 3:02 ndivyo ambavyo natamatisha hivyo Morning Victory siku ya leo. Natumaini nitakuwa nimekujuza mengi katika yale ambayo nimeweza kukuandalia katika upande wa fahamu zaidi, upande wa kurasa za mbele za magazeti, upande wa kitaifa pamoja na kimataifa.